Msanii wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania, Rajabu Abdulkahari kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Harmonize. Mapema leo ameweza kuthibitisha kwamba amejipatia chanjo yake ya virusi vya corona mapema leo akiwa nchini Marekani. Najua unapenda kufahamu tukio lilikuwa vipi na ni vitu gani ambavyo amevisema baada ya kupata chanjo. Sasa kaa karibu na mimi mpaka pale ambapo nita sign out na nitakusogeza na the way ambavyo tukio zima limeweza kuhappen. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu. Utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka itakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile taarifa zote ambazo tutakuwa tukizi unlock up hapa Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access, na utaona alama ya kengele utaibonyeza, na yenyewe pia itakupa uhakika wewe kuwa ukipata taarifa zetu. Kama tunavyofahamu, Harmonize aliondoka Septemba 2 mwaka 2020 kutokea Tanzania kwenda nchini Marekani kwa ajili ya shows zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambapo tayari alishafanikiwa kufanya show mbili, na show ya kwanza aliifanya kule Ohio ambayo alifanya siku ya tarehe 4 Septemba 2, moja kati ya show ambazo hazikujaza sana, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize siku ya tarehe 5 Septemba 2021 alifanya show nyingine Houston, ambayo ni moja kati ya show ambazo zinatajwa kwamba zilijaza sana watu kutokea ndani na nje ya mipaka ya jiji la Houston, Texas nchini Marekani. Lakini this time around ni moja kati ya watu ambao tayari ameshaweka kambi yake katika jiji la Phoenix, Arizona kwa ajili ya kusubiria show yake ya siku ya tarehe 18 ambayo ataifanya maeneo ya Phoenix huko nchini Marekani. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema leo, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, kijana mbali sana chini ya record label WCB Wasafi toka mwaka 2015, na akiwa amechukuliwa na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz King Sio Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na alimwachia ilikuwa ni mwaka 2019 Septemba, akasema nenda kajitegemee, tayari umeshakuwa na uelewa. Ndo Harmonize akaenda kuanzisha record label ya Konde Music Worldwide. Sasa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ameposti kipande cha kwanza cha video ambacho anaonekana akijipatia chanjo hiyo, na akaandika hivi: Calling all Konde Gang FC, let's do this. Sisi vijana ndo mfano na kipaumbele cha taifa. Let's do this to end corona, my people, let's go. Anakuambia kwamba anawaita wote Konde Gang FC kwa maana ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakishabikia shughuli zake za kimuziki, ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake from A to Z, ambao wamekuwa wakistream ngoma zake kwenye digital platform, na maanisha Deezer, Audiomack, na maanisha Boomplay, na maanisha Apple Music, na maanisha Spotify. Anawaambia sasa imefika wakati wa sisi kuweza kujipatia chanjo na kuwa mfano kwa wengine, kutokana kwamba sisi vijana ndo wengi. Ndio kitu ambacho amekiandika kwenye post yake ya kwanza ya video ambayo inaonekana akiwa anapata sindano. Lakini baadaye akawa ameposti kipande kingine cha video ambacho kinamuonesha yeye akiwa ana enjoy life baada ya kuwa amepata chanjo hiyo, na akawa ameandika simple like that, kwa maana kitu ambacho alitaka kukiportray hapo mtu mzima Harmonize ni kuonesha kwamba haina ugumu wowote, yani mtu kwenda ukajipatia chanjo, na anakuambia simple like that, kwa maana ya kwamba ni rahisi sana mtu kuweza kujipatia chanjo na upate maumivu wala upate madhara yoyote. Ndio kitu ambacho amekionyesha hapo, na huku akiwa ametag location yake ikionyesha ni Phoenix, Arizona nchini Marekani, na ndio sehemu ambayo tayari kashaweka kambi kwa ajili ya kuja kufanya show yake ambayo itafanyika siku ya tarehe 18 ikiwa kwenye muunganiko wa zile show za Harmonize ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambazo zitamfanya aweze kuzunguka bara la Amerika, lakini zitamfanya aweze kuzunguka bara la Ulaya, lakini pia atarudi Afrika, na hiyo itakuwa ni tarehe 8 Januari 2022 ambapo ataenda kufanya show yake kule Sierra Leone. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambaye amethibitisha kwamba mapema leo amepata chanjo yake ye mwenyewe. Kwa hiyo anakwambia wewe kama shabiki yake unasubiria nini? This time around ni itimeka wa ngoma ya Teacher. Najua unapenda kufahamu kwamba Teacher inaendelea vipi katika mtandao wa YouTube. Ni kwamba Teacher mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 3,900,000 wameitazama, huku ikiwa imekaa namba 4 on trending, lakini imepata likes zaidi ya 60,000 na dislike 3,900, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000, na huku ikiwa imedropshiwa zaidi ya comment 9,300, kitu ambacho si kidogo. Na in case you don't know, Teacher ni moja kati ya mwendelezo wa ngoma za Harmonize ambazo ziko kwenye mahadhi ya Amapiano.
Ngoma ya kwanza ya mapiano ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Anajikosha, ambayo video yake alifanyia visiwani Zanzibar. Lakini baada ya hapo aliona sio kesi wala sio dawa kuweza kuachia ngoma nyingine ambayo ilienda kwa jina la Sandakalawe. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini akaona sio kesi pia akamchukua DJ Obza all the way from South Africa pamoja na mtu mzima Leon Lee, akawaleta ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuweza kufanyia remix ngoma moja ambayo ni Golden Hit kule South Africa inayofahamika kama Magdakiwe, na wakatengeneza Magdakiwe remix, moja kati ya ngoma pia ambazo ziliweza kwenda viral sana. Lakini mapema hii leo mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh akaona sio kesi wala sio dawa, akadropisha ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikisumbua sana kwenye clubs tofauti tofauti. Ni moja kati ya club benga moja ambayo inabidi wa bongo kibongo bongo hivi tuweze kujivunia kutokana kwamba ni moja ya goma ambalo likilia, ni moja kati ya kopo ambalo likipigwa hivi kwenye disco, kwenye sehemu za starehe, kwenye kumbi tofauti tofauti, lazima liweze kuamsha popo. Lakini pia as we all know, mtu mzima Ibra ambaye pia ni firstborn wa record label ya Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kumuita Chinga, na Harmonize amekuwa akipenda kumuita King of the New Generation, yani kwamba yeye ndio mtu ambaye ana take over this time around ukimlinganisha na vijana ambao analingana nao kiumri, lakini si tu kiumri, analingana nao kutoka kwenye game, yani ambaye alitoka nao kipindi kimoja. Anakwambia yeye ni king of the new generation. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Ibra ni kwamba ngoma ya mwisho kuiachia mtu mzima Ibra ilikuwa inafahamika kama Jipinde. Jipinde ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya good kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imepata zaidi ya viewers milioni 3, imepata likes 49,000, imepata dislike 2200, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 392,000, huku ikiwa imedropshiwa zaidi ya comment 9,900, kitu ambacho si kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Ibra na Harmonize ni watu ambao wana take over this time around kwenye mauzo kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia ngoma zao kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, Audiomack, nazungumzia Apple Music, nazungumzia Spotify, nazungumzia Boomplay. Ni moja kati ya nyimbo zao zimekuwa zikifanya good kabisa. Na siku za hivi karibuni nakumbuka nilikusogeza na story ambayo inahusiana na Harmonize pamoja na mtu mzima Ibra kuweza kukaa studio na studio za Marekani kuandaa ngoma nyingine ambayo ipo kwenye mahadhi ya mapiano, ngoma ambayo inafahamika kama Pombe. Kwa hiyo muda wowote hivi tunaweza tukasikia hili goma likilia linalofahamika kama Pombe kutoka kwa mtu mzima Ibra, wengi wakipenda kumuita Chinga, lakini wazazi wake walivyomzaa mwaka 1998 walimbatiza jina la Ibrahim na Mpunga. Alivyoanza kufanya kazi zake za kimuziki akaona bora ajiite Ibra TZ. Na Harmonize pia wataachia goma hilo, huenda tukalisikia kabla wenyewe hawajarudi Marekani. Lakini pia kitu ambacho kinasubiriwa kutoka Konde Music Worldwide this time around ni ile ngoma au ni ule muunganiko wa ngoma ambazo zinafahamika kama extended playlist kwa maana ya EP kutoka kwa mwanadada Angela all the way from Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kumuita The Black Queen. Sasa nategemea una maoni yako. Maoni yako usibaki nayo, utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, kama ni mgeni utandropshia maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakalaka.